Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Majohe na moja kwa moja ni kuunganishe na mtumishi wa Mungu Askofu Agrey Ngoda, ambapo anahubiri somo juu ya mipaka kwenye ulimwengu wa roho.
Wanaweza wakakuwekea mipaka kwenye ulimwengu wa roho, mipaka ya mapambazuko yako. Amina.
Amina.
Wakati mwingine unaweza wakakamata hatua wakaweka kwenye mpaka. Kwa hiyo hatua zako haiwezi kwenda hatua moja mbele, inabaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo usipokuwa makini, wanaweza wakakuwekea mipaka kwenye maombi. Maombi yako yamejibika mbinguni, lakini yanazuia kwenye anga. Watu wengi maombi yao yamezuia kwenye anga. Hapo mimi ninapowatazama nyewe wote matajiri.
Amina.
Lakini utajiri wako umezuia kwenye anga. Unahangaika, unakosa hata hela ya kula. Lakini utajiri wako umezuia kwenye anga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana naomba tuanze na swali hili katika kitabu cha Ayubu 38. Nakuonyesheni mipaka ya kuishia. Nianzie mstari wa 10. Nikaiagiza amri yangu, nikiiwekea makomeo na milango, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu aliweka mipaka kwamba bahari utaishia hapa. Sawa sawa.
Amina.
Uliwahi ona bahari imekuja kwenye nchi kavu? Kwa sababu shetani ni mwizi, huwa na yeye anawawekea watu mipaka, na watu wengine wamewekewa mipaka kwamba fedha zako tunakuwekea mipaka, wewe hutakuwa tajiri, fedha zako zitakuwa zetu. Mpaka Mungu akupe ufunuo wa kuvunja hiyo mipaka. Amina.
Amina.
Leo sifundishi, leo nataka kubomoa. Isipokuwa siwezi kubomoa kitu kisichofanya nini? Msichokijua. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa mfanyakazi, lakini wamekuwekea mipaka yako usipande daraja. Usipokuwa na ufahamu, Biblia inasema tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Halo?
Amina.
Tuna juhudi kwa ajili ya Bwana. Mwangalie jirani yako afu mwambie una juhudi kwa ajili ya Bwana.
Una juhudi kwa ajili ya Bwana,
Lakini huna juhudi ya kutafuta maarifa ya Bwana.
lakini huna juhudi ya kutafuta maarifa ya Bwana.
Mara nyingi sana tunajitahidi, tunahudhuria maombi, tunahudhuria ibada, lakini ibada huwa hazitusaidii kwa sababu tunakwenda kwa mkumbo. Usifanye ibada kwa mkumbo. Usiishi maisha ya kusikia. Ishi maisha ya kuona nguvu za Jehova.
Amina.
Mungu anataka uonekane. Anataka muonane.
Amina.
Anataka mfanye kazi pamoja. Ndiyo maana ya Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu.
Amina. Amen.
Mungu anataka ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni muhimu kujua Ya kwamba Mungu anatamani uchangamke,
Amina.
lakini watu hatuchangamki. Na majira ya kuchangamka tunajiuliza maswali, na tunapojiuliza maswali hatuna majibu. Wakristo wengi hawana majibu ya kesho yao, na ukikosa majibu ya kesho yako, ni kesho yangu naijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi kesho yangu naijua, sijui kesho yako ikoje. Ni lazima ujue ya kwamba utajiri na umasikini unao mwenyewe. Utajiri na umasikini unao mwenyewe. Viko wapi? Na anajua viko wapi? Kila mmoja ashike mdomo. Hapo ndipo kuna utajiri na nini? Na umasikini.
Maskini.
Kwa nini? Biblia inasema uzima na mauti umo katika uwezo wa ulimi, lakini ulimi wenyewe haufugiki. Ukiamua kuwa tajiri inawezekana, lakini usijitamkie kushindwa.
Amina.
Mi siwezi, yani nifutike hilo neno siwezi. Yule kaweza, wewe unashindwaje? Shetani anawapenda sana bwana siwezi, kila kitu siwezi. Alafu napenda kula vizuri. Kula vizuri nako gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kula vizuri nako gharama.
Gharama.
Maisha ni ghali. Wapendwa mpo?
Tupo.
Wakristo wengi ni wavivu wa kufikiri. Amina.
Amina.
Ni wavivu,
Wa kufikiri.
hawafikiri maisha yao baada ya maisha haya yatakuwaje. Kwa sababu unatakiwa kujua kesho yako ikoje. Umejitengenezeaje kesho yako na umetengenezaje maisha ya watoto wako? Usione vitu vigumu, nisikilize. Ukiona vitu vigumu nawe pambana. Sio majira ya kulia. Futa machozi, Yesu yupo.
Amina.
Yesu alikuja. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 20 anasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mungu amekwisha kuja. Yesu amekwisha kuja. Amekwisha kuja, akanyang'anya akili kwa shetani. Na aliponyang'anya akili kwa shetani, ameturudishia. Na kwa kuwa ameturudishia, tuna nini? Zimo.
Amina.
Mwambie jirani yako akili zimo.
Akili zimo.
Ukijifanya wewe zezeta wewe, lakini wenzio akili zimo.
Ukijifanya zezeta wewe, lakini wenzio akili zimo.
Mungu ametupa akili. Kwa nini? Kwa sababu shetani alinyang'anya akili ya kumiliki na kutawala, akatuwekea mipaka. Sawa sawa. Alipotuwekea mipaka, ndiyo maana maisha yetu ni ya shida, kwa sababu tumeamriwa tufike mahali fulani. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye anga ameweka mipaka. Kwenye hewa ameweka mipaka.
Amina.
Kwenye ardhi ameweka mipaka. Na Mungu ameamuru Baraka iwe ardhini. Wanawaambia vijana, unasoma ili uwe nani? Wengi wanasema tunasoma ili tukafanye kazi serikalini. Ndio swali linalojiuliza, kama Tanzania tuko zaidi ya milioni 60, wote tungekuwa wafanyakazi serikalini, nani angefanya kwetu? Nani angelima? Unaposoma usome ukijiandaa, kama utakosa kazi. Halo?
Amina.
Kama utakosa kazi, unaweza kuendesha bustani kama tajiri. Tatizo unataka, umefanya kazi leo, umesoma, ukianza kazi leo ununue gari. Kanuni ya hivyo hivyo, sijui Mungu anakusudia nini, mimi sijui. Ni lazima uanze chini, lazima uanze chini, lazima uanze chini.
Amina.
Wewe tuangalie kwenye anga. Danieli mlango wa 10. Danieli mlango wa 10. Nianzie mstari wa 11. Anasema hivi. Akaniambia, Danieli, mtu upendaye sana, yafahamu maneno ni kuambiayo leo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia maneno haya, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Ajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe unaweza ukawa ni mwombaji mzuri, jipigieni makofi kwa sababu ni waombaji. Lakini unapoomba maombi yako yanapingwa kwenye anga. Hello.
Amina.
Tunakwenda kushughulikia uchawi wa Abramelin au Wajemi ya zamani. Niliwaambia tunatembea kuharibu mlango wa Maya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uchawi wa Abramelin au Wajemi ya zamani. Ngoja nikupe tu tafsiri ndogo. Uchawi wa rojo au kwa jina lingine Abramelin ni aina ya juu sana ya uchawi. Aina hii ya uchawi asili yake ni katika Uajemi ya zamani, lakini bado inafanya kazi katika maeneo mengi duniani. Kwa mfano, ibada za Ye Jing ni sehemu ya uchawi wa Abramelin. Aina hii ya uchawi ililetwa duniani na mapepo ya majini ambayo yalileta elimu ambayo baadaye ilitafsiriwa na kuwa mapokeo na baadaye katika karne ya 12 kabla ya Kristo. Wakati wa wafalme wawili wa kwanza, Wing Wong na Chon King, wakayaweka mapokeo hayo katika kanuni ambazo ziliandikiwa katika kitabu kinachoitwa Kitabu cha Mabadiliko. Toka wakati huo kitabu hicho kimekuwa ndio elimu ya kiroho. Licha ya hao wafalme wa kwanza, uchawi wa Abramelin ni kama wafuatao. Wako wengi tu, usifundishi. Kwa hiyo ni elimu ya juu sana ya uchawi. Tukisema tunajipanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ninafahamu kwa upana sana habari ya uchawi, na wakati mwingine unaweza wakakuona uko kwenye level fulani, wanakuja na level ya juu zaidi. Amina.
Amina.
Wanaposhindwa uchawi mweusi, wanakuja na uchawi mweupe. Wakishindwa uchawi mweupe, wanakuja na uchawi wa aina ya kali. Wakishindwa na uchawi wa aina ya kali, ndio wanaleta huu. Ni elimu ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hawa ndio elimu hii ya juu wanazuia. Wanaweza wakazuia maisha yako yasisogee. Wanaweza wakazuia mipango yako isisogee. Furaha yao wakiona unalia. Wanaweza kuzuia mpaka mafao yako. Wanaweza kuzuia mpaka mirathi na vitu vinavyofanana na hivyo.
Amina.
Imradi tu shetani anataka kanisa lisiwe na nguvu ya uchumi. Unajua kwa nini? Kwa sababu kanisa halijajipambanua kuwekeza kwenye ardhi. Wanajua kwamba mimi nikipata kanisa sadaka zitakuja. Lakini tuna chanzo kimoja cha sadaka, hatujajipambanua kwenda kuwekeza kwenye ardhi. Na serikali wanazungumza habari ya kilimo cha kijani. Wakristo ni wavivu wa kuchangamkia fursa. Wanasema za wanasiasa. Hao wanasiasa utachelewa sana ukisubiri wanasiasa wakuletee hela. Jiulize, tuko milioni 60, atakuletea wewe bei gani? Eh? Uliza swali wengine alafu kujiongeza. Ungekuwa wewe ndio rais, ungeweza kufanya hiyo kazi? Eh?
Siwezi.
Aletee hela za watu mfukoni, ajenge shule, ajenge hospitali, akajenge madaraja. Unaweza? Tunaposema huduma za jamii, sawa sawa, wanaleta kwa pamoja, wakitengeneza barabara. Mimi sijui Mungu anakusudia nini, mimi sijui. Wakitengeneza barabara ndio wameleta maendeleo. Wakijenga shule tunaposoma ndio wameleta maendeleo. Lakini vitu hivi shetani anakamata akili na ufahamu, alafu tunaanza kulaumu. Swali ambalo mimi huwa nakuuliza swali ni hili: 500,000 tu ya kwako wewe ambaye kiongozi yoyote aliwahi chukua akaficha, unaweza kutuonyesha? Halo, naongea na watu.
Amina.
Uliotafuta wewe kwa jasho lako, kiongozi akaficha, unayo? Sasa ameficha kutoka kwenye mfuko upi?
Amina.
Eh? Halo?
Amina.
Ameficha kutoka kwenye mfuko upi? Usiposugua kichwa unakufa masikini wewe. Kwa hiyo ni lazima akili yako ichangamke, isilale, isilale, isilale.
Amina. Amina.
Tuache kulala, tuache, yani tuchangamke, fikiri, fikiri maisha yako.
Amina.
Wewe umeleta wangapi duniani? Na umeleta wangapi duniani? Eh? Umezaa wangapi?
Watano.
Hao wa kwako ujue. Hao wewe umeleta wangapi?
Wa kwanza.
Huyo wa kwako usipofikiri ukasubiri kwamba mpaka kuna mtu akuletee fedha ili aishi, Imekula kwako, maana yake kichwa chako hakukujipanga vizuri. Sasa kama ukujipanga vizuri, ulizawa nini? Wanatakiwa wasome shule nzuri, sawa sawa. Sasa wewe umekaa unanung'unika, badala ya kuomba wewe unanung'unika, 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 unanung'unika. Aliyekwambia naye nung'unikaga huwa anajibiwa nani? Mungu ashughuliki na wapumbavu. Halo.
Amina.
Mungu hashughuliki na wapumbavu, lakini Mungu anawapa maarifa wale wanaotafuta nini? Maarifa.
Maarifa.
Akiona wewe huna maarifa, anashughulikaje na wewe? Tunafika mahali ni lazima nisikilize, niseme kitu kingine. Asante Mungu. Hivi we Neema, hapo mtu anaweza kuja kuwekeza milioni 200? Hello. Mtu anaweza kuwekeza milioni 200?
Nipo. Hawezi. Ameona nini?
Ameona nini?
Ndio swali la kujiuliza. Mpaka awekeze ameona nini?
Hata Mungu unataka awekeze kwako, ameona nini? Ameweka kipawa na kalama, lakini wewe unalala.
Hapo sasa.
Biblia inasema hata kile alichokuwa nacho anaondoka, anampa anayefanya kazi. Ni muhimu kujua ya kwamba Mungu anawapenda watenda kazi,
Amina.
anawapenda waliokaa mkao wa kazi.
Amina.
Sio majira sasa hivi, sio majira ya kutembea kulalamika. Tunaelekea kupinduka mwaka, tunaelekea.
Pinduka mwaka.
Usipoomba mwaka unapopinduka, uwe na uhakika shetani anapukuta vilivyobaki. Shetani anakimbia, unamkimbiza, unamkimbiza, anaziba. Unakuja, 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 huna macho. Kwa hiyo utang'ang'ana hapa, unatembea, unatembea, unataka kuvuka mpaka upate akili na ufahamu wa kusema vunja ukuta. Usipopata ufahamu wa kuvunja ukuta, ndio miaka yote una nini? Unakaa hapa unasema mimi nakwenda, ninakwenda kiroho, unalia. Nisikilize, sio majira ya kulia, nisikilize. Mungu anasema sisi ni maaskari. Askari huwa halii ameshika mtutu. Askari huwa anapiga.
Amina.
Askari halembi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima ujifunze kuangalia beria zinazoweza kukuzuia unapokwenda kwenye safari yako ya kiroho.
Amina.
Ndio maana nilisema wiki hii tunapiga Walikuja na maroho ya uzinzi juzi, wanataka kutukamata. Sasa wananilenga mimi. Mimi ndio naitwa Agrey. Ndio maana niliwaambiaje, hakuna akija mtu ninatangaza, ukija uchi yakidondoka mapepo, we hata uchi mimi nakemea hivyo hivyo, alafu nakurusha baa kwenye mtandao. Kwa nini? Huna adabu. Ungekuwa unaona kuvaa nguo vizuri, si ungevaa vizuri? Yaani hiyo ndio patano letu.
Mm.
Ni muhimu kujua tuko vitani.
Amina.
Kwa hiyo shetani anatumia sana Uchawi wa Abrameli, uchawi wa Uajemi wa zamani, kumiliki watu walioshindikana. Sasa leo ili tujue kwamba sisi tumeshindikana, tunapasua na ukuta wenyewe.
Amina.
Kama ameweka beria kwenye anga, tunapasua tunapita.
Amina.
Kama ameweka beria kwenye hewa, akiweka beria kwenye hewa tunapasua tunapita.
Amina.
Akiweka beria kwenye ardhi tunapasua tunapita.
Amina.
Tukipita Yesu anakuambia hapo safi, sogea mbele, anatupa kingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 27 na mstari wa 17 anasema hivi: na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina.
Amina.
Unasema amina ndogo, ngoja niseme. Na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina.
Amina.
Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa anatudhulumu ardhi. Tukasimama na hili andiko nikamwambia, na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Alikuwa ni babangu mkubwa, alikufa amechanganyikiwa. Kwa hiyo nazungumza kitu najua.
Amina.
Amelaaniwa aliyeondoa mpaka wako.
Amina.
Aliyeondoa mpaka wa fedha yako.
Amina.
Amelaaniwa.
Amina.
Aliyeondoa mpaka wa huduma yako alaaniwe.
Amina.
Aliyeondoa mpaka wa vipawa na karama alaaniwe.
Amina.
Ni muhimu kujua ya kwamba yuko Yesu awezaye kujua.
Amina.
Unapita wapi?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni muhimu kujua kwamba katika maisha yetu tunamhitaji Mungu ndiye aturejesheaye mipaka.
Amina.
Imeandikwa katika Yeremia 23 mstari wa 6, Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Yehova itiskani. Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo ni lazima haki ya kimipaka, haki ya kimipaka, nasema haki ya kimipaka leo inakwenda kuachia.
Amina.
Shetani aliyeshikilia mipaka iwe kwenye anga, ni lazima aachie.
Amina.
Ni lazima aachie.
Amina.
Iwe kwenye hewa, ni lazima aachie.
Amina.
Ni muhimu kujua ya kwamba ni oda kutoka kwa Mungu. Nimemsikia Baba ameniambia leo nishughulikie mipaka.
Amina.
Iwe Majohe,
Amen. Amin.
iwe Ilala, iwe Dar es Salaam, iwe Tanzania.
Amen. Amina. Amina.
Mipaka, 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 mipaka.
Asante Yesu.
Msikimbie. Ni muhimu kujua. Ninakijua ninachokifanya. Ndio maana shetani anatafuta sana kuniua. Ndio maana amechimba mashimo mengi tu, kwa sababu huwa napiga ninachojua. Mungu amenipa ufahamu mkubwa.
Amina.
Na niliambiwa nikimaliza Majohe Tanzania yote iko chini ya Yesu.
Haleluya.
Lakini cha msingi na cha kuzingatia ni hiki: waliodhulumiwa haki zao, waliodhulumiwa haki zao,
Amen. Ndiyo Baba.
uko mkono wa Mungu wa kurejesha.
Amina.
Ninatamka kila atakayesikia ujumbe huu amedhulumiwa, ni lazima Mungu anaenda kurejesha.
Amina.
Nawaona yatima, nawaona wajane,
Amina.
ninawaona wafanyakazi waliodhulumiwa,
Amen.
wanakwenda kurejesha.
Amina.
Mungu anakwenda kurejesha
Amina.
kwa namna ya ajabu. Wini, haki yako ziko tayari.
Amen. Amen. Amen.
Acha kulia, acha kulia,
Amen. Amen. Amen.
haki zako ziko tayari.
Mm.
Mungu anakwenda kukufuta machozi.
Amen.
Kila anayesikia ujumbe huu, angalia jirani yako, afu mwambie Isaka.
Isaka. Isaka.
Isaka wanajua maana yake? Kicheko. Isaka maana yake kicheko, ni majira ya kucheka.
Amina.
Zamu kwa zamu,
Amina.
zamu
Kwa zamu.
Amen.
Tendo ya Mitume, Tendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, mlango wa 17, nianzie 24. Anasema hivi: Mungu aliufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu lililojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au vitu vinavyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai.
Amina.
Mpangilio wa maisha ya mwanadamu uko kwa Mungu,
Amina.
hauko kwenye elimu, hauko kwenye ujanja ujanja.
Amina.
Na kila mmoja amewekewa maisha yake ya kupita.
Yaani hapo unapopita usilalamike, ndio saizi yako.
Amina.
Mwangalie jirani yako kwamba hapo ulipopita ndio saizi yako.
Hapo unapopita ndio saizi yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha kulia. Acha kulia.
Amina.
Wakati mwingine unaharibu safari yako kwa kulia. Unalia mpaka machozi yako kiunoni. Acha kulia.
Amina.
Sikia neno la Bwana.
Amina.
Bwana asema malango yako na mageti yako na mipaka yako.
Amina.
Iko timu imejipanga inakwenda kuporomosha.
Haleluya.
Na baada ya maombi haya unakwenda kufanikiwa kwa namna ya tofauti.
Amina.
Msisahau madhabahu iliyoko.
Hapana, hatuwezi kusahau baba. Kusahau tena, sisi ndio tutakayeinua hapa.
Nimemuona Mungu sana. Na amenifundisha Mungu kwenda taratibu. Sipendagi kukimbia. Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Lakini pole pole
ndio mwendo.
Akaimba dada mmoja anasema kidogo kidogo twende. Twende kidogo kidogo twende, usiishie njiani. Ni lazima twende kidogo kidogo. Kikubwa sio chako, kidogo ndiyo chako. Rizika na ulicho nacho.
Amina.
Naomba simama. Sasa tunaenda sema Yesu.
Yesu.
Asante.
Asante.
Kwa neema.
Kwa neema.
Na kwa kibali.
Na kwa kibali.
Ulichonipa.
Ulichonipa.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Nisogee.
Nisogee.
Mbele yako.
Mbele yako.
Sikiliza. Tunakwenda kufanya maombi ya vita. Silaha yetu iwe kwenye kutamka kwa nguvu. Na tunatumua tendo la imani, na kila atakayesikia ujumbe huu akifuatilia haya maombi, amina, anakwenda kutokea.
Amina, Amina.
Ninamwamini Mungu.
Amina.
Anakwenda
kutokea.
Na saa moja, yaani Mungu asante. Nilikuwa najiuliza nafanyaje? Watu hawajui mipaka. Tamka na mimi, sema Yesu.
Yesu.
Asante.
Asante.
Kwa kuwa unaweza.
Kwa kuwa Unaweza.
Asante.
Asante.
Kwa kuwa unafanya.
Kwa kuwa Unafanya.
Asante.
Asante.
Kwa kuwa unatembea.
Kwa kuwa Unatembea.
Asante.
Asante.
Kwa kuwa unatenda.
Kwa kuwa Unatenda.
Asante.
Asante.
Kwa kuwa mwaminifu.
Kwa kuwa Mwaminifu.
Asante.
Asante.
Kwa kuwa unatenda.
Kwa kuwa Unatenda.
Na mimi leo ninajitupa kwenye uaminifu wako
Na mimi leo ninajitupa kwenye uaminifu wako ili niaminike mbinguni, mbinguni, kwa kuwa mbingu zimeniamini, naaminika kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
ili niaminike mbinguni, mbinguni, kwa kuwa mbingu zimeniamini, naaminika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninasogea mbele yako, ninasogeza roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, ili Mungu unifungue, unifungue mipaka iliyoko kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, mipaka, mipaka ambayo shetani ameiweka, ameiweka, amejijengea ukuta, ukuta.
Leo ninasogea mbele yako, ninasogeza roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, Ili Mungu unifungue, unifungue mipaka iliyoko kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, mipaka, mipaka ambayo shetani ameiweka, ameiweka, ameijengea ukuta, ukuta.
Yesu, ni wewe Bwana wa vita, Bwana wa vita, uliyeangusha ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko.
Yesu, ni wewe Bwana wa vita, Bwana wa vita, uliyeangusha ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko.
Leo hii namkabidhi mkuu wa Uajemi, wa falme za Uajemi.
Leo hii namkabidhi mkuu wa Uajemi, wa falme za Uajemi.
Ninaharibu, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Mikaeli, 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 twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja.
Ninaharibu, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikaeli, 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 twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja.
Yesu, Yesu, twende pamoja, twende pamoja.
Yesu, Yesu, twende pamoja, twende pamoja.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, twende pamoja kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, twende pamoja kwa jina la Yesu.
Kila nguvu iliyoniwekea mipaka
Kila nguvu iliyoniwekea mipaka leo, haribu, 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 haribu kwenye anga, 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 haribu, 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 haribu mipaka kwenye anga, mipaka ya kifedha, mipaka ya haki, mipaka ya haki, mipaka ya kuinuliwa, mipaka ya kuinuliwa.
leo, haribu, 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 haribu kwenye anga, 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 haribu, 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 haribu mipaka kwenye anga, mipaka ya kifedha, mipaka ya haki, mipaka ya haki, mipaka ya kuinuliwa, mipaka ya kuinuliwa. Achia, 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 achia mipaka ya kihuduma, mipaka ya kihuduma, mipaka ya kihuduma, mipaka ya kihuduma, kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia mipaka ya kihuduma, mipaka ya kihuduma, mipaka ya kihuduma, mipaka ya kihuduma, kwa jina la Yesu.
Leo hii ninaharibu, ninaharibu, natikisa, natikisa, natikisa mbingu, mbingu za mbingu, na mimi leo ninazifuata falme saba, falme saba, falme saba za shetani nazifuata.
Leo hii ninaharibu, ninaharibu, natikisa, natikisa, natikisa mbingu, mbingu za mbingu, na mimi leo ninazifuata falme saba, falme saba, falme saba za shetani nazifuata.
Falme saba, falme saba za shetani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Falme saba, falme saba za shetani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Falme Saba, falme saba, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inaharibu falme saba, falme saba, falme saba, falme saba zinazopigana na mimi kwa kupitia chakula
Falme saba, falme saba, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inaharibu falme saba, falme saba, falme saba, falme saba zinazopigana na mimi kwa kupitia chakula kwenye ndoto, ninaharibu falme saba, falme saba, falme saba.
kwenye ndoto, ninaharibu falme saba, falme saba, falme saba. Leo hii ninaharibu, naharibu, naharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo hii ninaharibu, naharibu, naharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale mashambulizi ya kila namna, ndotoni, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii ninabomoa misingi ya giza, mashambulizi kupitia hewa, kupitia hewa na sumu yao.
Yale mashambulizi ya kila namna, ndotoni, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii ninabomoa misingi ya giza, mashambulizi kupitia hewa, kupitia hewa na sumu yao.
Stampa, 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 ninaharibu leo, ninaharibu leo, ninaharibu leo, ninaharibu leo kwa jina la Yesu.
Stampa, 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 ninaharibu leo, ninaharibu leo, ninaharibu leo, ninaharibu leo kwa jina la Yesu.
Ninatoka leo kwenye gereza, kwenye gereza, kwenye madhabahu, madhabahu ya mlango wa mama, madhabahu ya mlango wa mama, madhabahu ya mlango wa mama, madhabahu ya mlango wa mama.
Ninatoka leo kwenye gereza, kwenye gereza, kwenye madhabahu, madhabahu ya mlango wa mama, madhabahu ya mlango wa mama, madhabahu ya mlango wa mama, madhabahu ya mlango wa mama.
Shetani unayenimiliki kupitia mlango wa tendo la ndoa kwenye rohoni, leo ninaharibu, leo ninaharibu.
Shetani unayenimiliki kupitia mlango wa tendo la ndoa rohoni, leo ninaharibu, leo ninaharibu.
Unayeniharibu kupitia silika za wanyama,
Unayeniharibu kupitia silika za wanyama,
kupitia kuchanganyikiwa kimaisha,
kupitia kuchanganyikiwa kimaisha,
kupitia kutaka utajiri wa haraka,
kupitia kutaka utajiri wa haraka,
kupitia shauku au tamaa kali ya tendo la ndoa,
kupitia shauku au tamaa ya ndoa, kupitia wivu, ukosefu wa ajira, ndoa zilizovunjika, kushawishiwa, uzinzi na uasherati, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kupitia wivu, ukosefu wa ajira, ndoa zilizovunjika, kushawishiwa, uzinzi na uasherati, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo mipaka, mipaka hii tisa walioniwekea ninaiharibu, naiharibu, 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 naiharibu.
Leo mipaka, mipaka hii tisa walioniwekea ninaiharibu, naiharibu, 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 naiharibu.
Wewe anga, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana.
Wewe anga, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana.
Bwana asema, tangu leo hutamiliki na wala kuniwekea mpaka.
Bwana asema, tangu leo hutamiliki na wala kuniwekea mpaka.
Mipaka yako inavunjwa, inavunjwa.
Mipaka yako inavunjwa, inavunjwa.
Shetani uliyekaa kwenye mipaka,
Shetani uliyekaa kwenye mipaka, kwenye anga ya moyo wangu, kwenye anga la kijiji nilichozaliwa, kwenye anga
kwenye anga la moyo wangu, kwenye anga la kijiji nilichozaliwa, kwenye anga la eneo ninaloishi,
la eneo ninaloishi, leo, leo mkono wa Mungu uko juu yako, uko juu yako, kwa jina la Yesu.
leo, leo mkono wa Mungu uko juu yako, uko juu yako, kwa jina la Yesu. Leo hii Yesu yuko ndani yangu, yuko ndani yangu, anapindua anga, anga
Leo hii Yesu yuko ndani yangu, yuko ndani yangu, anapindua anga,
Kwa